Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kulikuwa na mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao ulikuwa unachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza, mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha Young Africans dhidi ya Mbao Football Club, mchezo ambao Yanga walikuwa wakicheza wakiwa nyumbani na walichagua kuchezea katika jiji la Mwanza na wakatumia uwanja wa CCM Kirumba. Sasa mchezo huo umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao Football Club, na ushindi huo waliopata Young Africans umewafanya kuingia katika hatua ya 16 bora katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Mchezo huo ni wazi kabisa umewapa credit klabu ya Young Africans kwa sababu ukija kuangalia katika takwimu za mchezo huo, Young Africans walikuwa na takwimu nyingi za kumiliki katika mchezo huo. Ukija kuangalia katika umiliki wa mchezo, Young Africans wamemiliki 70% huku Mbao Football Club wakimiliki kwa 30%. Red card kulikuwa hakuna katika timu zote mbili. Ukija kuangalia kadi za njano zilikuwepo mbili. Young Africans walipata kadi moja na Mbao Football Club walipata kadi moja ya njano. Ina maana katika mchezo huu kulikuwa na kadi mbili tu za njano. Ukija katika offside, Mbao Football Club walikuwa na offside moja, Young Africans wakiwa hawana offside yoyote. Ukija katika faulo, Yanga wamecheza faulo 13 na Mbao Football Club wakiwa wamecheza faulo 20. Na ukija katika kona, Young Africans waliweza kupata kona 11 tu katika mchezo huo na Mbao Football Club wakapata kona moja katika mchezo huo. Shot off target, mipira ambayo haikulenga lango katika timu zote mbili, Young Africans walipata mipira 12 ambayo haikuweza kulenga lango na mipira mitatu tu walipata Mbao Football Club ambayo haikulenga lango. Na shot on target, mipira ambayo ililenga lango katika timu zote mbili, Young Africans walipata mipira mitatu ambayo ililenga lango na mpira mmoja kwa Mbao Football Club ambao ulilenga lango. Na goli kama nilivyokueleza hapo awali, goli Young Africans wamepata goli moja na Mbao Football Club hawajapata kitu. Kwa hiyo ukija kuangalia katika takwimu hizi za mchezo wa leo wa Azam Sports Federation Cup 2021 2022, Young Africans walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata goli zaidi ya moja, kwa sababu ukija kuangalia hata umiliki wa mpira ni 70% kwa 30%. Ina maana Young Africans walikuwa na nafasi kubwa. Pia ukija kuangalia kona nyingi sana walizipata Young Africans. Alafu ukija kuangalia shot off target, yani mipira ambayo haikulenga lango, Young Africans wamepiga mipira mingi sana, yani mipira 12 yote haikulenga lango, yani mashuti yote 12 hayakuweza kulenga lango. Lakini ukija kuangalia kwa Mbao Football Club ni mipira mitatu tu ambayo haikulenga lango, tofauti na Young Africans wao walikuwa na mipira 12. Alafu katika mipira mitatu tu ambayo ililenga lango, basi mpira mmoja ndio ambao umeweza kuwapatia goli Young Africans. Sasa hizo ni takwimu tu za mchezo wa leo ambao walikuwa wakicheza Young Africans dhidi ya Mbao Football Club katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza, ikiwa ni mwendelezo wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup na Young Africans kutinga katika hatua ya 16 bora. Nini maoni yako juu ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup ambayo inaendelea hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.